Taasisi isiyo ya kiserikali ya Sports Development ID imefanya maadhimisho ya siku ya vijana leo katika shule sekondari Mwena iliyopo Ndanda wilayani Masasi. Maadhimisho hayo yalifunguliwa na mdahalo wa wanafunzi ambao mada kuu ilikuwa kujadili athari na faida za matumizi ya mitandao ya kijamii kwa vijana. Baadhi ya wadau na viongozi waliohudhuria hafla hiyo walikuwa na haya ya kueleza.
Kwa hivyo haya tunayojifunza hapa tuyaone kwamba kwetu ni muhimu na tuyazingatie, na yale yaliyoko mabaya basi tutengane nayo.
Mnawasapuka sijui mnafanyeje mnafanyeje. Jamani, kwa mwanafunzi si vema na inatisha mwanafunzi. Mzazi anakusomesha kutoka Januari mpaka Disemba, ndani ya miaka 4, ndani na miezi yake na siku zake. Mama kule hali vizuri, mzazi yote hali vizuri, nyumbani unarudisha sifuri. Kwa kweli inauma.
Simu hizo zipo, na sisi wazazi tuna tabia, ninavyompenda mwanangu unanunulia simu. Sasa simu yafanyizeni adharishe nini wazazi? Wazazi tunachangia. Unamwona umempenda sana mtoto wako, unanunulia simu, unanunulia gauni fupi. Yaani kuna wazazi anadiriki mwenyewe kushona mtoto wake nguo fupi na koma umu. Ile nguo nyepesi ndani laini inaona hapa, tight inaonekana. Nyumbani anatoka mbele ya wazazi wake.
Kama we kijana leo ukichukua mitandao ya jamii na ukaitumia pasipo kufikiria unataka faida au hasara, maana kwamba tumepoteza vizazi 10 vijavyo mbele. Mmesikia vijana? Tumeorodhesha, mmejadili vizuri faida na hasara. Nategemea kila mmoja aliyesikiliza ataondoka na faida na sio nini. Na ikiwa wewe kijana mmoja hapa tayari ulikwisha kuathirika na matumizi mabovu ya mitandao ya kijamii, inatakiwa sasa uanze kutatua tatizo kuanzia wapi? Hapa. Usisubiri kwenda nyumbani ndio ukaanza kutatua nini changamoto yako. Tumia T3. Tayari umeathirika na matumizi mabovu ya mitandao ya kijamii. T ya kwanza hiyo ni nini? Tatizo. Sawa? Tayari una tatizo. Tunaenda T ya pili. Tunatafuta kutatua tatuzi. Sawa? Mimi kijana nimeathirika na matumizi mabovu ya mitandao na sasa tabia yangu ni mbovu, moral erosion, mmesema, si ndio? Academic performance poor, wewe ni 0 0 0 0 0, si ndio? Tulitegemea tukuone katika kati ya kimaadili ya Tanzania haupo tena, minisketi, si ndio? Sasa unapokuja kuanza kutatua, anza kuorodhesha namna ya kufanyaje ya kutatua changamoto zako.
Nashukuru SDA kwa hiki ambacho mmekifanya kwenye shule yetu ya Mwena. Mimi niwashukuru, mmenisaidia, mmekuwa mkono wangu wa kulia kwa mambo mengi sana. Hiki mlichokifanya ni sehemu ya darasa. Naamini watoto hawa ama vijana hawa wamepokea hiki ambacho tumeweza kukipata kama mafunzo, na mimi niwaombe na kuwaasa mkatumie vema yale mafundisho chanya. Sawa wanangu? Kwa hiyo naomba niwaachie neno moja la kuzingatia: masomo. Msitugombanishe nyinyi watoto pamoja na wazazi wenu. Umeona yule mzazi alipokuwa anakuja hapa? Alikuja amepaniki, si ndivyo? Tena mtoto kaenda kamdanganya mzazi wake. Mimi mwalimu amenipiga, hakuna nilichomfanyia, ndio mnayoyafanya nyinyi. Sasa hayo mambo ambayo yako negative yaacheni hapa. Msiende kudanganya wazazi kutaka simu. Hebu nendeni mkaongee na wazazi kutaka vitendea kazi vya darasani.